Uaminifu mbele yake. Ndio maana tulisema ingawaje tuna mkutano wetu jioni wa makanisa zote za imani Panzi, lakini tuwe hapa kwanza asubuhi kuweza kujibu kwa ile aliko ambayo Mungu alitupatiaka. Amena. Sababu aliko ya Jeudi de Grace ni Mungu ametupangia hayo na hatuwezi kuacha kuijibu kabisa. Basi acha pia tuseme asante kwa watoto wa Mungu wote ambao wamekuwa machoni pa Mungu wetu ili tupate kujibu kwa ile aliko ambalo Mungu alitupatiaka. Nyote Bwana awabariki. Nyote ambao wamekuwa machoni pa Mungu asubuhi ya leo, Bwana awabariki. Oh, haleluya. Acha pia tuseme asante kwa watumishi wa Mungu wote wanakuwa hapa. Nyote Bwana awabariki. Amen. Watumishi wa Mungu, wanakwaya wote ambao wameonekana asubuhi ya leo katika kipindi chetu hiki kikubwa ambacho alichotupangia Mungu, nyote wanakwaya mubarikiwe na Bwana. Na asante kwa nyimbo nzuri za baraka ambazo mumeimba tena asubuhi ya leo kwa utukufu wa Mungu. Amena. Tuseme pia asante kwa mtumishi wa Mungu Isambia, Isambia vile Isambia ambaye yuko mnenaji wetu kwa wiki hii, ambaye Mungu amempatia ujumbe kutembea nao kwa kanisa. Tunasema tena karibu na Bwana aendelee kukubariki pamoja na sisi. Amena. Amena kanisa. Amena kanisa. Weka mkono wa kuume juu. Sema, Baba, niko hapa na asante kunileta hapa asubuhi ya leo. Asante Bwana kunisaidia. Baba, umenialika na nimejibu kwa mwaliko wako, na ngoja ile ambayo utatenda kwangu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na ngoja unitendee mema. Simama kidogo, weka mikono miwili juu, sema: Baba, nina haja nawe asubuhi ya leo Bwana, ambao tena umenileta hapa, nina haja nawe Bwana. E Mungu unayenijua, E Mungu usikiaye maombi, wote wenye mwili watakujia wewe, na sababu mimi pia ni mwenye mwili, ninakujia Bwana, ninakujia Bwana, ninakujia Bwana, niko mbele yako Bwana, niko mbele yako Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakuhitaji Mwalimu, nakuhitaji Mungu ishie, karibu Bwana upate kutenda. E Baba, mahitaji yangu uiangalie tena asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua kinywa chako kwa dakika 3 uende kujiombea. Fungua kinywa chako. Oh, haleluya, haleluya. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wa miujiza, asante Mungu ishie, asante Mungu utendaye mambo makubwa, asante Mungu utendaye maajabu, asante Mungu unayeonekana, asante Mungu unayejitokeza, asante Mungu unatenda makubwa, asante mwenye matendo ya miujiza, asante Bwana sababu wakati wote unajitokeza kwa ajili yetu. Oh, haleluya. Asante Bwana sababu wewe ni mwema, hakuna kama Bwana, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama Mbarikiwa. Asante Mungu sababu ni mwema. Tuna haja nawe Mungu, tuna haja nawe Jehova, tuna haja nawe Jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kaa kidogo. Utukufu apewe Bwana, apewe Bwana, utukufu apewe Bwana, utukufu. Oh, utukufu apewe Bwana, utukufu apewe Bwana, utukufu apewe Bwana, utukufu. Oh, sifa zote ni zake Bwana, ni zake Bwana, sifa zote ni zake Bwana, sifa zote. Oh, Yesu ameshinda kifo. Kifo, Yesu ameshinda kifo, Yesu. Oh, Yesu ameshinda kifo. Kifo, Yesu ameshinda kifo, Yesu ameshinda. Oh, tumuinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu, tumuinue Bwana Yesu, tumuinue Bwana Yesu. Simama tuliheshimu neno la Mungu, tuliheshimu neno la Mungu. Tunasoma Mithali 8 na haya yake ya 17 mpaka 18, na tena twaruka 21. Ile ndiyo text de base yetu, ingawaje tunaweza kugusia mengine, lakini ile ndio somo letu, ndio teme yetu kwa mahitaji tunakuwa nayo kwa muda huu. Sasa tumetangulia kupata mafundisho juu ya kutoa sadaka, juu ya kutokumwibia Mungu, na tumepata mafundisho kwa ile juma lililopita pamoja na mchungaji wa Imani Panzi, na ujumbe huu Mungu anaurudisha tena, na hatujui Mungu yuko anatuongoza wapi, ili kila mmoja apate kujua ni wapi amepotokea. Basi asante. Mithali 8 na haya yake ya 17, kisha tutaruka 21. Haya 17, 18 na tutaruka 21. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. 21. Niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Amena. Upendo wa Mungu kwetu inatokana na vile sisi kwanza tunavyomtafuta Mungu, vile tunavyojitoa mbele ya Mungu. Na mara nyingi nawaambia kwamba Mungu kama hautaki kumtafuta, Mambo mengine hawezi kukubania mshingo. Ukingoa Mungu akubanie mshingo hautamuonaka. Ndiyo maana katika usemi wetu wa kawaida tunasema kama nahitaji kumtafuta Mungu. Ndiyo maana hata tukienda kuomba kuna langaji, nayo ni langaji ya Biblia inasema kwamba tunaenda kuutafuta uso wa Mungu. Na kama hutaki kumtafuta Mungu, vipindi vingine Mungu naye hatashughulika na wewe. Sababu unajua tangu nyakati za Biblia, tangu Agano la Kale mpaka leo, ukiangalia Mungu ana watu wake wanaompenda na wanaojitoa katika mikono yake wako. Tulifuata ushuhuda ya huyu mtumishi wa Mungu, aliongea jinsi alikuwa mwami. Lakini pamoja na ile iliomba awe na nafasi kumtafuta Mungu. Aliona hivi ya bwami havinisaidie kwa chochote. Kisha kuwa mwami nini sasa itatokea? Ni kupotea tu milele. Na hata mtu angefurahi hapa alizike, lakini kama hakumpata Mungu mwisho ni kupotea milele. Unajua wakati mwingine tukienda kule kumasimetiere, unatupa macho na akili zinakurudia. Hapo wote wanalala mwi makaburi, walikuwa watu kama mimi, lakini leo hawako, wako mule makaburi na hawawezi kutoka. Walikuwa wazuri, wengine walikuwa warembo, wengine walikuwa matajiri, lakini wanalala na hawawezi kutoka. Hata wote wanatutesa na kutusumbua, watusumbue, watukoseshe amani. Itafika siku yenye bataingia makaburi na habatatokaka. Sasa ajabu ni kwamba shetani anafanya mtu awe mjinga, akwe duru, asikuwa anakumbuka vile vyote. Na kwa wakati najiulizaka, hata bebiko anatupiganisha, banatupiganisha, banaleta vita, banaua watu, bengi wanatupiganisha wakamate nchi yetu ikwe yao, kisha ikisha kwa yao bataiachaka, hata baikamate siku ingine bataiacha na banaenda mkaburi, banamalizikia pale, kisha pale bafanye nini? Hii yote nalala mpumbavu na ujinga wa mwanadamu. Wanataabika, wanateswa, wanakamata silaha, tunyang'anye nchi, tufukuze wakongomani watoke ile nchi, tukamate na mali, kisha ile mali bafanye nao nini? Batakula, banajenga, banavaa, kisha wanamalizika, inaishia pale. Na ndio maana pana siri moja yenye shetani anafanya nguvu yote mwanadamu akuwa na isahau. Mwanadamu asiwe na muda kutafakari juu ya hili. Ni kuhusu kumtafuta Mungu, kuhusu kutayarisha pia kwa na uzima wa milele. Na kama Biblia inasema kwamba na wapenda wale wanipendao, ni kusema kama Mungu apendage watu wote. Na usidanganyike, haiko kila tajiri ndio Mungu anapenda. Juko wengine wanaweza liko matajiri, hauna kitu sasa, huyu tajiri ndio mwenye Mungu alipendaka huyu. Unajua ile mali yake alipataka yeye. Kwa mwenye anaipata kwa njia ya uchawi, kwa mwenye anaipata kwa njia ya maji, kwa mwenye anaipata kwa njia ya ukorofi, kwa mwenye anaipata kwa njia ya kunyanyasa wengine, labda kwa ile njia. Lakini anasema na wapenda wale wanipendao. Na ndio maana nimewaambia wakati mwa kama kuko tofauti kati ya kubarikiwa na kufanyikiwa. Haiko kila mwenye yuko tajiri ndio amebarikiwa, hapana. Kuna mwingine amefanyikiwa tu.
Lakini habarikiwi. Sababu kitu ya kwanza, baraka za kwanza ni kama umekubaliwa na Mungu, kama siku moja utaingia mbinguni. Amen, watoto wa Mungu. Njoo baraka za kwanza zile. Ujue kama hapa kwenye niko Mungu ananipatia kidogo yangu, labda Mungu amenijalia, naweza kula ugali yangu na kula ukawali kangu na maharagi na kanyama, na kula kachai kangu na kamkate, na kula kafanta kangu, na kula tumaji twangu, kisha tunaburudika na watoto mnyumba, tunaingia nyumbani mwa Bwana, tunamsifu Mungu, tunamuinua, kisha tunakula, tunashiba, tunaomba Mungu, tunashukuru, tunalala. Ile ndio waleta baraka. Lakini kwa mwingine iko na mali anateswa, hana amani, iko ajuza nikikufa ndaenda wapi? Mwisho wangu itakuwa namna gani? Ni kusema hajua, anajua kama nikikufa kwisha inaishia hapa. Na pamoja na ile mali, mwingine analala makaburi, hana usingizi, mwingine ana amani usiku, na mwingine kusudi atoke kwanza anakamata kwa madawa anatupia tupia kama iko na gari atupia mgari. Kuna mwingine anabeba labda nyoka mule mgari yake. Lakini sisi tunatokaka mnyumba tuko na assurance. Amen, amen. Tunatoka tumeshukuru Mungu. Unajua nisha shukuru. Hii maombi yangu isha arose hapa kwangu kote. Maombi yangu isha fungula njia. Kila kwenye ndakanyaga najua maombi niliomba asubuhi imefungua njia. Nimekuwa nyumbani mwa Bwana na kila kwenye nimeombea najua malaika yuko pale. Kila kwenye nitapita malaika anaweka mguu pale. Ni kusema kwamba kila kwenye mtu anapita najua hapa niko na assurance. Nimeomba Mungu na Mungu anazunguka pande zote. Je, ananizungukia pande zote, ile mbele, nyuma, kuume, kushoto, ananizunguka. Kama niko mgari yangu ananizunguka, sababu ile gari yangu inafunikwa na maombi. Haleluya! Inafunikwa na moto wa Mungu. Kila kwenye mimi napita nafunikwa. Nikikula ka chakula kangu najua kama nakakula kwa amani, nikilala nimeomba nalota ndoto nzuri. Kuna mwingine alota tu ndoto iko amupiga, wanamkimbiza, biko na mnyoka za mfuata, maimbwa za mfuata, biko ampitisha makaburi, wanambebesha maserikali misalaba. Kama unalota ndoto za kule za vile unafaa unakuja tunakuombea. Amen kanisa. Sababu zile hazipaswi kuwa ndoto zetu. Zile ni ndoto za watu ambao hawakuokoka. Ndoto zetu tunapaswa kulala, tuko tunalota tu, tuko mkanisa, tuko mkwaya, tuko tunaimba, tuko tunazungumza vizuri. Na kama hakuna ndoto za vile unalala hutapata ndoto. Na jirani yako unashtuka tu, mlikuja asubuhi unalamuka. Amen. Amen. Geukia aliye karibu yako, mpe mkono mwamu. Patia mwenzako mkono, muulize unalotaka ndoto za je? Muulize tena unalota ndoto za namna gani? Shangilia Bwana kwa makofi. Ndoto zetu hatupashi kulota ndoto za kila aina. Bala kubebesha sanduku ya maiti. Haiko ndoto zetu zile. Amen, watoto wa Mungu. Hazipaswi kuwa ndoto zetu zile. Nalota kwa kukimbiza makaburi, uko na sote misalaba. No, haziko ndoto zetu zile. Imbwa zinakukimbiza, haziko ndoto zetu zile. Nyoka zinakufuata, ziko zinakutafuta, haziko ndoto zetu zile. Ng'ombe za kukimbiza ziko kupiga mapembe, haziko ndoto zetu zile. Amena. Amena. Ndoto zetu na ndoto tunaikala bustani, uko naimba nyimbo za kusifu Mungu, nyimbo za kutukuza Mungu, nyimbo za kuinua Mungu. Na ndoto uko nanena kwa lugha. Unajua mtu akilota kwa lugha anaamka na furaha gani? Unalota tuko mndoto uko nanena kwa lugha. Sio unatoka mndoto asa Mungu wewe. Njoo nini ndoto lisha. Hii ndoto singeendelea kwanza na mie. Mtu anaamka na furaha. Neno siku utashinda uko bien. Na kila kitu utagusa kitafanikiwa.
Ndoto itate yako imwai ilikuwa ilozi. Ilozi, unajua ile itate ilikuwa ilozi au mtu mmoja mkate yenu iko ilozi, ndio iko na kukimbiza ndoto za vile. Ukiamka kemea, naambia Mungu, sitaki tena ndoto za hivi Mungu. Hizi ndoto nazikatala. Hii lozi ya mimi ndoto iko inanifuata, ipotelee mbali. Juko ndoto zingine kweli. Amena. Kuna ndoto zingine utalota ilozi iko kufuata, kumbe ile usiku inakusumbua. Ndoto kama ile kemea. Tuko kuna neno lake letu pale, na wapenda. Usipoteze neno. Na wapenda wale wanipendao. Ndio neno letu. Na wapenda wale wanipendao. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki. Tukijaribu kuangalia Biblia, jaribu kuangalia kila waliompenda Mungu katika Biblia. Tukirudi kwa Agano la Kale, tuanze na kijana Yusufu. Ona kijana Yusufu namna alimpenda Mungu. Kijana Yusufu, napenda kijana sana kama naongelea. Alipataka, unaona hata ndoto yake alipataka. Ndio maana atazio na ndoto. Ndio maana usitikie kila ndoto. Ndoto hii ambayo inakuwa tunasema basi ni ndoto, basi Mungu ni ndoto basi. Mimi naicomprendre, usikomprendre kila ndoto. Ingine ukiamka anza kuikemea. Amen. Amen. Anza kuikemea. Kijana Yusufu wakati analota, sana analota ndoto yenye jua, mwezi na nyota viko vinamuinamia. Labda hakujua, lakini alijua anapata ndoto na alikuwa anangoja utimilifu wa ndoto. Analota kuna masuke 12, 11 na yake ndio 12, na hii masuke 11 yote iko inamia suke lake lenye liko pale. Ndoto. Lakini ndoto yenye iko na maana. Kwa ile ndoto haiko ndio kwa inainamiana, lakini ndio iko inainamia. Uko nasikia ile ndoto? Analota ndio iko inainamia. Ni kusema ni ndoto ya kumtukuza Mungu. Lakini sasa hii ndoto iliomba aifanyie kazi. Na kazi gani atafanyia hii ndoto ili ifikie kwenye kutimilika? Iliomba aingie katika mwelekeo, aingie mu processus nyingine ya kujua kumpenda Mungu. Na alijua kama kumpenda Mungu kwanza ni kuepukana na dhambi. Nisifanye dhambi, nisitanie Mungu, nisifanye uzinzi, nisilewe, nisicheze na makahaba, nijilinde na kujichunga, hata nikuwe wapi, hata kwenye niko mimi peke, hata kwenye niko mgiza, nimpende Mungu. Hata kwenye hakuna mtu mwingine, nijifunze kukaa kwa Mungu. Na hii alikamata akaitia kaka matendo. Juu ukiangalia kwenye alikuwa kunyumba Potifa, hakukuwa Mwisraeli wa kumchunga pale, lakini pale alikuwa ni yeye na Mungu. Lakini pamoja na kuwa na yeye na Mungu, alijua kama mimi agano gani nilifanyaka na Mungu na ile ndoto yenye nilionaka, lakini ili itimilike inafaa nijue njia ya kupitia, nijue mlango wa kupitia ili ndoto yangu itimilike. Amen. Amen. Nafaa nijue njia ya kupitia ili ndoto itimilike. Sasa njia ya kupitia ni kuepuka dhambi. Njia ya kupitia ni kukimbia dhambi. Unakuta pana wakati mtu anataka Mungu amsaidie, Mungu amfanikishe, Mungu amjibu, Mungu akutane na yeye, lakini haogopaki dhambi. Ukienda mtafuta masema bongo iko mule.
Naokoka misama ya utani utani, misama ya aina maana no, huyu ni cousin yangu, huyu ni cousine yangu, ndio maana tuko tunafanya hii misaa. Pana misaa bila pana. Nakuta mtu mjikuiko wake iko pale, iko na misaa seno, huyu ni bibi yangu. Akakuwa bibi yako wakati gani? Baba mama seno, huyu akakatate kangu aka kabwana yangu akatoka pale, ni tate yako, haiko bwana yako. Bumisaba vile vile mwenye wakati mwingine tutakuwa tunadharau. Hubu natupunguzia utukufu wa Mungu. Ni kusema kwamba katika kumwogopa Mungu tule tu vitu tudogo tudogo tunahitaji kuepukana na tule. Amena kanisa. Amena kanisa. Tunahitaji kuepukana na tule. Na huyu Yusufu anashangaza kwenye iko ye peke iko pale. Anajua kama hapa hata baba haiko hapa, mama haiko hapa, hakuna Myahudi mwenye hapa, hakuna Muisraeli mwenye hapa, hakuna mtoto wa Yakobo mwenye hapa. Lakini najua kama hapa kwenye niko hapa na Mungu wa Israeli. Macho yake iko juu yangu hapa. Haleluya. Macho yake iko juu yangu hapa. Sasa kama macho yake iko juu yangu hapa, nahitaji kujilinda, nahitaji kujichunga. Na katika kujichunga kwake ambako alijichunga, Biblia inasema kwamba mke wa Potifa anamuinda, anatafuta amwangushe. Lakini najua kwamba hapa niko mimi na mke wa Potifa, lakini kuna mtu wa tatu yuko pamoja na mimi hapa. Na Mungu, mtu wa tatu mwenye na mimi hapa ni Baba Mungu wa Israeli. Iko na mimi hapa. Na mimi nahitaji kumuogopa, kumheshimia, sababu iko na mimi hapa. Nikimkosea hapa nitakuwa nimeharibisha kila kitu, maisha yangu nimeharibisha. Unajua kwa watu wanaharibisha destiny yao juu ya dhambi. Nyota yako unaizimisha juu ya dhambi. Vyenye Mungu alikutayarishiaka unaviratia juu ya dhambi. Na unaanza kulaumu Mungu. Amen. Amen. Dhambi. Unakuja kuangalia ulipata ni dhambi, hakuna kitu cha maana. Hakuna cha maana ulipata. Mzambi unakuwa tu madharau, kukosa kuheshimiwa, ndio inakuwa mzambi. Unajua mtu akiwa mwenye dhambi anafanana anaheshimika, lakini anadharaulika. Dharaulika. Cha kwanza kinadharaulisha mtu dhambi, hasa kama ulikuwa umeokoka ukaanguka mzambi, e Bwana, utadharaulika. Kama tulikuwa tunakusalimia ukiwa mzambi, kama tulikuwa tunakusalimia tunakuheshimia, kama tulikuwa tunakusalimia na kuheshimia, nasema jambo baba. Unajua hata mzee Malagisi kama alikuwa msalimia anasema jambo baba, akiamka mzambi siwezi kumsalimia tena vile. Anapoteza grace ya heshima yake. Amen, amen. Anapoteza. Lakini wakati iko Yesu, hata akizeeka tunamheshimu sababu alichunga adresi yake. Amen, amen. Alichunga. Tuko pale sababu somo letu, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia pale juu. Ni kusema Yusufu wakati huu, sababu alikuwa amechunga ndoto yake, na ndoto yake iliomba aichunge katika utakatifu, aichunge katika utakaso. Mke wa Potifa alimwinda kwa vyovyote, anataka mwangushe. Hapa hakuna mali yenye mke wa Potifa atampatia, hakuna vile atampatia, fanya awe na kibali mbele ya mume wake, Hakuona utajiri, lakini aliona Mungu wa mbinguni. Ndapata hivi yenye mtu wa Potifa ananipatia, lakini ndaishia wapi? Mwisho wangu utakuwa nini? Na anasema neno moja kubwa la maana, wakati anamfuata azini na yeye anamwambia yule mwanamke, anasema mimi siwezi kumkosea Mungu. Haleluya kanisa, siwezi kumkosea Mungu. Ya pili, siwezi kumkosea mume wako, lakini Mungu kwanza. Juu ya kitu kidogo ya dakika chache siwezi kumkosea. Na akasema hili jambo siwezi kulifanya. Huyu mama alimbana nguo na nguvu, lakini ukijana akakimbia. Na ndio maana Biblia inasema, kama naiongea mara nyingi, ukiona mwanamke kahaba au mwanaume kahaba, kama Yusufu akumwaka akemee, na usipokemee, kimbia. Kimbia. Ndio Biblia inasema zambi zote unaweza kusimama ukemee, lakini neno uzinzi kimbia. Pale sasa ndo tuongee kidogo, mweko ongea kidogo na mkemea wewe, atakukokotea mshimu, utajikuta ulishalala mshimu, matope ya kuzunguruka huko na gaga matope, unasema nifika imwe matope, ndio ulifika hapo sababu kukimbia. Kama ungekimbia ungefika mwe matope. Nafikiri kama Mungu akupatia nini mwanadamu anaweza kupatia? Amen. Tuko mwingine anasema ndo ndapata franka. Ukizipata zitaisha. Na franka zingine ni franka haramu za mikoshi. Kileta franka za uzinzi mnyumba yako, naleta mikoshi na bala na laana mnyumba yako. Na zile zako za uzinzi usilete hapo chakula yako, bakia na uchafu yako kule. Hazina maana. Amen kanisa. Amen kanisa. Zile za kula ugali, ile maugali ya laana mnyumba. Za kula ile maugali ya laana mnyumba zile. Na wapenda wale wanipendao. Hii text mimi naipenda sana. Ni kusema kama niko nasoma hili neno, nasikia roho yangu inaenda mbali. Roho yangu inaenda mbali sana. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii, wale ndio wataniona. Njoo ya Yusufu hii, kumtafuta Mungu. Na huyu mwanamke anamsingizia. Najua siku moja mama mmoja alikuja kuniona kwa ofisi. Na yule mama akanibariki sana. Ule mama akasema, mchungaji, nakuja kuona, nakuja kutubu, sababu niko naona sasa nilianguka. Akasema bwana mmoja aliniita, ni kwanza kuna mambo ya lazima ataniambia. Kumbe wakati ananiita, kumbe anataka kunipeleka katika njia za uzinzi. Na katika zile njia za uzinzi atafuta anikamate kwa nguvu, lakini nikapigana na yeye mpaka nikamponyoka akakimbia. Nikasema huyu mama ametimiza maandiko, anatembea katika neno la Mungu. Lakini tu kuona tu aligusa tu kumwili yangu, sasa nilikuwa pigana naye aligusa hapo. Aligusa kumwili yangu, niko nasema nilifanya dhambi. Unasikia watu wanaheshimu Mungu. Nasema alichafua mwili yangu nigusa hapo. Lakini nilikimbia wala kufikiria kuzini na mimi. Nilikimbia. Nikajisikia kumwambia yule mama, Mungu amtie nguvu. Mwingine asema wala mie Kanishinda wewe, kanishinda nguvu, kakushinda nguvu aye, kakushinda na sauti nayo, haungilalamika, haungilalamika,
Ewe.
bangio mchape kwanza viboko.
Ewe. Ewe.
Lakini kuna watu wanamheshimu Mungu, kuna watu wanaogopa Mungu. Amen, amen. Kuna watu wanaogopa Mungu. Na Yusufu, huyu mwanamke, wakati alishindwa, sababu alibakia na kinyongo mwili, ikoma msingizie bongo, wewe walitaka kunibaka, hata wakusemee bongo. Kama uko mkweli, kweli yenyewe itakutetea. Amen kanisa. Sio maana wakati unasimama katika kweli, usiogope walikusingizia. Pana ile kweli itaongea, kweli inaongeaka. Amen kanisa. Kweli inaongeaka, kweli inasemaka. Hata wangesema ni, lakini unajua hiyo yuko anasema na niko katika kweli. Ile kweli yenyewe itakutetea. Na mke wa Potifa aliongea, lakini Yusufu sababu hakuanguka, kweli yenyewe iliongeaka, kweli yenyewe ikamsemea. Na walimkamata wakamfunga, wakamtia prison, wakatumbukiza, wakati wanamtia prison anabakia mule miaka 13 iko prison. Lakini hata vile hakumkosea Mungu, hakutukana Mungu, hakuzihaki Mungu, hakudharau Mungu, hakusema Mungu mbona uniacha sasa, Mungu hayakumteteaka. Treza hivi nakuwa mprison. Kwanza mwingine hakuwa anafika hata treza, mwingine kukaa tu anza kusema wapi mwenye jamki iko sana Mungu akuwake kwanza. Mimi mwenye mheshimisha vile aya alitika mambo na mifunga. Ndio Mungu alitika. Alijua ni kwa nini, alijua kama iko anatembeza mpaka afikie kuyenye aliahidia juu ya Yusufu. Inaomba kujua kusimama. Majaribu yanaweza kupitia isikutoshe neno. Amen, amen. Majaribu kusema Mungu anakawia kunijibia, sasa iko sawa nijuaki na majaribu hii, sasa hii majaribu Bwana Mungu na aliona jinsi nilivumilia, acha ni sawa. Simama katika Bwana. Majaribu ikuwe, vita ikuwe, shida ikuwe, simama katika Bwana mpaka uhakikishe unafikia lengo lako. Cha hivi nampenda Mungu ingawaje majaribu, nitasimama. Amen, amen. Tasimama ingawaje majaribu, ingawaje vita, ingawaje shida, ingawaje mateso, ingawaje matatizo, nitasimama. Hata watu wote waanguke, mimi sitaanguka. Hata wote wachafuke, mimi sitachafuka. Haleluya, haleluya. Hata wachafuke wote, mimi nitasimama tu. Na Biblia inasema kwamba kwa ile upendo alipenda Mungu, ilifikia kipindi yenye nyota ikatimia, ile yenye alionaka gisi mikanda 11 iko inamuinamia, akona gisi ndugu zake wanakuja kuinama mbele yake. Ile alionaka gisi jua, mwezi na nyota 11 ziko zinakuja kuinama mbele ya nyota yake, akaviona. Ile kuinuliwa, kuketishwa kwenye kiti cha ufalme, sababu Biblia inasema kama Mungu anawatosha wanyonge katika mavumbi, anawapandisha kwenye jaa, anawaketisha pamoja na wafalme. Yusufu akaiona. Amen kanisa. Ili uone ile unahitaji kujua kumpenda Mungu. Ni kusema Mungu apendee kila mtu. Biblia iko wazi inasema kama nawapenda wale wanipendao, na ile hakitageuka. Kufikiri kama Mungu atakomprendre vingine, hata comprendre. Wewe utashikomprendre.
Lakini Mungu hatakomprendre. No, Mungu atakomprendre, ataona kama hapa vraiment mambo ilikuwa mazito, atakomprendre. Mashujaa wa Biblia walisimama. Tukiangalia habari ya Ayubu, Ayubu alikuwa tajiri. Ayubu hakuwa maskini. Katika mji wa Uzi, Ayubu alijulikana kama patron. Lakini shetani mchongezi wetu yuko na kumchongea sana, na anatembea anazunguka zunguka, Mungu anamuuliza, ulimwona mtumishi wangu Ayubu kule kuna vita? Mtumishi wangu Ayubu ulimuona? Shetani anajua, anasema ya ule nimuona ule anakupenda juu ulimpatia kamali. Kazi ya shetani ni kutuchongea. Ndio maana attention na shetani, kutuchonganisha kwa Mungu ndio kazi yake. Jua ulimpatia mali, lakini ukikamata kidogo sefini, Ayubu haiko. Mungu akamruhusu, sawa mguse. Kuko vitu vingine Mungu anaweza ruhusu vikupate, lakini si kwa ubaya. Kuna kitu anakutafutia. Lakini unakuta wengine wanalia mpaka wanaanguka. Labda uko miaka 3, miaka 4 unaokoka. Na wakati unakuya, labda walikwambia sasa unajua sio unaokoka utatajirika. Unangoja miaka 5, 7, 8, 10, hakuna kitu. Sasa ndio mbona sipati kitu mweli cha mkini. Sasa unaanguka ndio utafanana maizi. Mungu anakugeuza liganda ya mua. Mpaka wewe peke unajichukia. Lakini juu ya kwamba pamoja na vilikuwa nahitaji kumpenda Mungu, na katika kumpenda Mungu namungoja na kungoja wakati wake, ningoje kuona kile atafanya kwangu. Biblia inasema pale, niwarizishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Neno limeongezeka pale, wale wanipendao ndio nitarizisha mali. Sasa ya Mungu nayo inakuwa na shuruti zake. Ni kusema kama kwa Mungu utakuja kutega mikono tu, lakini nafaa ajue unamtafuta namna gani. Tukiangalia Mathayo sura 6, Injili kama alivyoandika Mathayo 6 na haya 33. 6:33. Amen. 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 Mathayo 6:33. 6:33.
Nasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa. Amen.
Amen. Amen. Utafuteni kwanza. Haisemi utafuteni tu, lakini kwanza. Ni kusema tangulia kwanza kutafuta ufalme wa Mungu. Unaomba Mungu akuinue, tafuta kwanza ufalme wake. Halo? Halo? Nataka Mungu akubariki mali. Mungu anapana franka. Mungu anapana manyumba. Mungu anapana magari. Amen kanisa. Hivi ni vya Mungu. Niwaambia Biblia inasema kama utajiri, mali, fedha, dhahabu, ile yote ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo nchi. Lakini sasa kusudi Uvifikie, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Shuti ziko, mtumishi wa Mungu aliyehudumia mapambazuko aliongea kitu kimoja: linda maisha matakatifu, toa sadaka zako, toa sehemu zako za kumi, tembea katika mapenzi ya Mungu, kimbia dhambi, ogopa dhambi, ingia katika ibada pamoja na wengine. Kama uko mwanakwaya, hautimizi hata shuti za kwaya. Unakuwa sasa kwaya ni ya president. President akikupatia mwongozo inageuka conflit. Sawa hiyo. No, ule president anaanza jivuna, haiko nje aliona bamtie president. Ulitaka afanye nini? Yeye anataka atimize sheria za Mungu. Inakugeukia conflit. Kama unataka utakuwa kikwazo mkwaya, usitoke mkwaya. Usikuwe kikwazo mkwaya. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kutafuta Mungu ni kujikana. Tafuta Mungu, kujikana, kujikataa. Unajua Mungu ni wewe tu. Isa tuko maombi. Tuko maombi sana. Koko mwenye haiko kukazi, haiko kumasomo. Hapa kwa wenye biko hapa wangapi tena msoko. Lakini wanasema tunaenda kwanza kwa Bwana. Nafikiri Mungu atawahesabu sawa? Nauliza, Mungu atawahesabu sawa? Hapana. Hapana. Mungu anaona kwa vile unashughulika na kwenda mbele yake. Na ndio vile anakushughulikia. Biblia ikisema tafuta, ni kusema wewe utumike. Hajasema kama ngoja nikutafute nikupatie ufalme wangu na haki yangu na utajiri na haki yangu nakuzidishia. Lakini anasema wewe tafuta kwanza. Kwanza uitangulize. Njoo uweke kwa mstari wa kwanza. Kwanza ni kusema kwa ajili ya Mungu ukubali kwa vitu vingine unakubali kuriske juu ya Mungu. Juu ya Mungu kuna vitu vingine unavisacrifice juu ya Mungu. Juu ya wakina Danieli. Danieli juu ya Mungu. Banasema ainame mbele ya sanamu kwa mfano. Ainame. Najua hakuna Mungu mwenye anajua ka mbele ya sanamu. Idolatria ya nguvu ile. Na sheria ya Israeli inakatala ile. Siwezi. Kama ni kuua baniue. Lakini kama ni mpango ya simba banitupe mule. Lakini mie siwezi kuacha Mungu. Siwezi kukosea Mungu. Bia vitatokea vitokee. Lakini Mungu siwezi kumwacha. Daniel anasema kama ni mtundu ya simba, mtupe ome simba zinimalize kuliko niinamie sanamu. Najua kama sheria ya Mungu wa Israeli inakatala kila kitu. Sasa mimi kwangu kwanza ni Mungu na vingine vitokee. Kama ni kufa, kama ni kunitupa mtundu la simba livunje mifupa mafu, hakuna problem. Hakuna problem ifanyike, nenda mbinguni kupumzika. Lakini je, simba zilimkulaka? Zilimkulaka? Bakristo vitu vingine mnajaa woga. Amen. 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 Wengine wanafanya dhambi juu ya woga wa maisha. Siko woga wa maisha, unakuta mtu atumikia mzambi zazina maana. Woga wa maisha, ndakufa mie, ndaisha ye, batani comprendre, batasikie shida comprendre. Na Mungu naye. Mungu naye nata comprendre. Nata comprendre. Uoneshe maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi. Nataka tukuombee Mungu akubariki. Tukuombee Mungu akufanikishe. Tukuombee Mungu akuinue. Bongo yako hii ni bongo kabisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mimi siwezi kuwadanganya mimi. Kusema kama unaishi dhambi, tukuombee Mungu akubariki, pesa tena nazo makahaba, pesa tena nazo bulevi, utenda kwa mwanamke ya pili, tukuombee Mungu akubariki. Bongo yako. Tafuta ufalme wa Mungu.
Na haki yake. Mungu anapanaka. Amena. Amena. Tangu agano la kale anapanaka. Mungu anasaidiaka watu wake. Mungu anainuaka watu wake. Mungu pia anaponyaka watu wake. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Unaweza kupita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini kama pana ahadi ya Mungu inatembea nyuma yako, hautakufa. Sababu inaomba kwanza atimize ile ahadi yalikuwa ahadi yake. Uguse kitu kilikuwa ahadi yake. Hawezi kukufa kama ni Mungu alikuwa ahadi yake. Hapana, wakati mwingine maunabii zenye hazina msimamo. Mungu akasema atakufanyaka hivi. Hawezi kuingia mkaburi na Mungu haifanye. Amen kanisa. Hawezi. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine utazidishiwa. Kwanza ile ndio tangulizi. Tubu kwanza, okoka kwanza, jiache kwanza katika mikono ya Mungu. Na ukijiacha usianze kupatia Mungu makondisio. No, Mungu mimi naokoka sasa leo, lakini kama unibariki naanguka tena, sianguke. Mungu anahangaika. Wewe unajiumbisha. Jua kujua kama ungeendelea nyuma ya mwaka 1 2 3 5 au ujue nini Mungu angefanya. Anguka tu. Anguke. Mungu atatuma shetani, anasema shetani, uende kwa umuoneshe cha mtema kuni. Shetani anakuja kwanza na kuparula kwanza kusura. Shetani ile kazi anaijuaka sana. Macho unashangaa unashageuka kichekesho. Na wanakuangalia wanasema ayeni unaanza fanana maisha hii. Unaanza fanana maisha. Kumbi shetani akiwa kwanza akakuparula kwanza sura. Unadunda, unatia mawanja, tia marouge baiser. Unaangalia mkio, nishakuwa bien, unageuza sura, unaangalia nywele, unapamba kila kitu. Tia produit, natia wanja, kama njoo wanja ile banatia huko njoo sijue, kama njoo wanja, kama njoo kilo, natia kwa napika vingine hivi. Nasema nishakuwa bien. Unaangalia kwa mkio, aha, unajizomea kwanza. Wewe pekee unajizomea kwanza mkio. Shetani. Pa kucheza shetani. Shetani. Shetani anapatishana haya. Ukiona mtu kwa anajivunia dhambi, mimi niko mzambi na niko bien. Wewe mchunga mwambie mimi nakupatia miaka 3. Ndio mimi nakupatia. Kisha takuona. Najua baliingia mzambi. Baliokoka Mungu akababariki. Sasa ndio Mungu ababariki bukaramusi kakuya. Bukaramusi. Kwa wengine zaba wana wanafanana mayani ya vert. Yenye ilikuwa vert lakini kisha kauka. Ikageuka kaki. Amina kanisa. Hatuna muda wa kusoma sababu tunataomba. Tulikuwa na mambo mengi tungesoma pale. Lakini mbele nimalizie, mbele tuende kuomba sababu inafaa tuombe sasa. Nifungulie Wafalme wa Kwanza, somee Wafalme wa Kwanza sura 3 na haya 13 mpaka 14. Wafalme wa Kwanza.
Aya ngapi?
Sura ya 3 13 mpaka 14.
13 hadi 14. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari Hatakuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote. 14. Nawe ukienda katika njia zangu
Ukienda katika njia zangu,
na kuyashika mausia yangu na amri zangu, na kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Mungu liko nasema.
Amen.
Amen. Mungu ule iko naambia Sulemani, anaambia mfalme Sulemani, anasema Sulemani, ukitembea katika njia zangu sawa baba yako Daudi, mali nitakupatia. Alikuwa ameomba sana, anamwambia Mungu, anamwambia aombe kile anataka ampatie. Ndio Mungu aliongea Sulemani. Sulemani anaomba Mungu ampatie hekima. Sawa. Kisha Mungu anamwambia sasa Sulemani, Sulemani, ukitembea katika njia yenye babako Daudi alitembea amo, ya kuniheshimu, kuniogopa na kunipenda, na kila kenye hakuomba nitakupatia. Kasema ni kusema katika wote wenye watatokea hakuna matakuwa tajiri sawa wewe. Na tangu Sulemani mpaka leo hakuyakuwa mfalme yuko tajiri sawa vile Sulemani alikuwa. Hakuyakuwa. Hata wa Amerika haiko. Haiko sawa Sulemani. Haiko. Sulemani alikuwa tajiri kipekee. Kipekee. Basi Mungu atajengea, mtu atajengea Mungu kanisa la pamba na oro tu. Hakujasikana mwingine wa vile mdunia. Hakuna hata mmoja, ni Sulemani tu. Hakuna mwingine. Hata kukula kwa siku, ukiona hapa wanadetail alikuwa anakula kwa siku Sulemani, ilikuwa ajabu. Haiko kila siasi hata president yuko alikula. Mangombe bachinje kila siku, kula yake kila siku. Hatuna muda tungidetail. Takapokuwa na muda tutadetail. Na Mungu anamwambia, anasema nini pale? Anasema na mambo yale uliyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata pata kuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote. Mali nimekupatia, utajiri nimekupatia, franga nimekupatia, dhahabu nimekupatia, ng'ombe, farasi, na pata kuwa mtu sawa wewe. Lakini condition, utembee katika njia zangu. Ndio condition. Condition ya Mungu, utembee njia zake. Nasema naomba Mungu anibariki sana, tembea njia zake. Haiko unatembea katika uongo, kahaba, wizi, uzinzi, ulafi, ulevi, kisha unaanza kuomba Mungu na mimi nikumbuke unitajirishe. Ni mizaha, ni mchezo. Kaa sasa na Mungu, tembea katika mapenzi ya Mungu ili Mungu apate kukumbuka. Kimbia dhambi, dhambi kimbia. Anataka kuleta hapo mizaha, kimbia. Kimbia. Kata. Tembea sawa na neno la Mungu. Kinyume chake utabakia wa kulaumu Mungu. Kumbe wewe peke ndio problem. Sababu kwa watu wengine ndio problem ya magumu yake. Yeye mwenyewe ndio problem ya matatizo yake. Yeye mwenyewe ndio problem ya kushushwa yake. Yeye mwenyewe ndio problem ya kutokuendelea kwake. Yeye mwenyewe ndio problem ya maskini yake. Na mwingine anabakia tu ni kulaumu watu. Anageuka mtu wa mihali. No bashajivuna. Una kwanza. Wanaanza jisikia. Naona jinsi anaanza tembea, anatembea. Ulitaka tembea hivi. Amina. Amina. Nikwambie siri. Mtu mwingine mwenye uliona mtu mwingine mwenye kana vale nguo yake mzuri, ile siku na anasikia kama kana changer. Hakupenda ile nguo changer. Lakini inajitokeza tu. Inajitokeza tu. Inageuka tu, sijaona na kisa anaanza tembea, acha tembea. Mwingine labda mwenzake alibariki gari, Mungu alibariki mwenzake gari, na inakuwa ndio wanaanza kujivuna na magari. Wanaanza kujisikia na magari. Na kila mnasema wanakuwa naiangalia. Sasa.
Yako iko wapi? Hiyo ni mbuni hazo. Maiko alipiga piga hapo. Asitakufa tu kesho na kufa kesho. Bongo yako haitakufa. Amena kanisa. Kisha unakuwa kufa na hayakufa ile gari. Sio maana kitu cha kufanya, kaa ndani ya Mungu tu. Mwambie Mungu uliyenibariki, uliyembariki fulani baba, na mimi naingia mikono yako. Na mimi nipate kubarikiwa. Uliyemkumbuka fulani hawezi kuniacha na mimi. Haleluya, haleluya. Hawezi kuniacha na mimi. Ingia mikono ya Mungu, lilia Mungu. Wakupatia mwelekezo mkanisa, fuata mwelekezo. Tukikwambia fanya empa, fanya empa. Tukikwambia piga magoti tuombe, piga magoti. Tukikwambia tuabudu Mungu, abudu Mungu. Wakikwambia sasa kulala chini, lala chini. Hey. Ya Mungu ni vile. Sasa maombi yetu ndani ya kulala chini sasa. Chibote chini, lala chini na wewe. Kesho ni kufunga, funga na wewe. Haleluya. Usije kusema ndio mimi esomesha test. Bali mimi wanafunga baba na esoma. Wewe ndio unakuwa na esoma. Wewe. Funga na wewe. Tukisema leo ni maombi ya kuruka ruka ruka, tukisema leo tuna kama tashinda hapa benye wana hapataenda kazi na magharibi wenyewe shinda na wewe. Shinda na wewe. Leo ni kutoa toa na wewe. Usiwakie tu kupigia wengine mikono. Masi unasimama anatoa $300. Wewe ni kupiga mikono. Kisha tunataka mkutano kwa hata yako elfu haina. Haiko. Utalala njala ile siku. Sio na Mungu kula sio kitoa. Wewe kwa tu kadruko mpigia mikono huku namwambia Mungu mpandishe tena. Mpandishe tena. Halo? Wengine wakitoa tu. Wakitoa cha kumi, toa cha kumi. Wakifanya mchango, fanya mchango. Wakifanya msaada kusaidia, saidia. Kama ni mchango wa korali, changa. Haiko ni mkorali, benzema anachanga kila siku, wewe haukai na kitu. Bamama wakichanga kila siku ndio haukai na kitu. Mtoaji wewe haukai na kitu. Bobi kuna za mingi. Kwa za mingi boy. Kisha unageuka mlozi. Ukienda katika njia zangu hautakuwa tajiri kama huyu. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Oh, haleluya. Haleluya. E Bwana Yesu unifunze kutumikia wewe vema wakati ubakio tena wa mwendo wangu, wakati ubakio tena wa mwendo wangu. Katika mahitaji tuko nayo, labda unajikuta kwa kitu kinaweza kuzuia mahitaji yako isipate majibu. Kuna barriere mahitaji ambayo tuko tunaombea siku zote mjeudi de grâce. Kuna kitu, kuna blocage, kuna barriere. Labda kuna kitu kimoja unajikuta hapa niko pembeni ya mapenzi ya Mungu, hapa sitembei kisasa na mapenzi ya Mungu, hapa niko kinyume cha Bwana, hapa niingia katika maanguko, hapa mimi niko mvuguvugu, sababu kwa mavuguvugu katikati yetu, hapa niko mvuguvugu, na hii inaweza kunifanya nisikutane na Mungu. Hapa mimi najaa roho ya wivu. Juko wengine kuna wivu, akuta mtu kuna wivu sawa mlozi, lakini na mimi nakuwa mchoyo. Kwa watu hapa maana kama yasema bongo hawezi tulia. Kama yasema bongo roho yake kuna piga piga. Umwe tafuta kwa tena sema bongo. Akisema ile bongo roho yake inatulia. Nakuta kusa ashakuwa mapepo, basha mbranche. Kama unajisikia kwamba Kuna kitu kinaweza kuwa barriere kwako. Kwa kitu kinaweza kuzuia kuona mkono wa Mungu. Mahali ulipo, sogea hapa mbele, upige magoti tupate kuombea msamaha. Rohoni mwangu ni amani naimba kwa furaha kubwa, nikiongozwa naye Yesu naendelea kwa nikiongozwa naye Yesu naendelea nikiongozwa naye Yesu naendelea nikiongozwa naye Yesu naendelea. Oh, e Bwana, e Bwana Yesu, unifunze yale wakati ukiwa mwema wangu, wakati ukiwa mwema wangu, wakati ukiwa mwema wangu, wakati Baba ukiwa mwema wangu, wakati ubaki mwema wangu. Karibu wazee, twende kuwaombea. Haleluya. Tunaenda kuwaombea, lakini mbele tuwaombee, sema haya maneno nyuma yangu. Sema haya maneno nyuma yangu. Sema: Mungu Baba, Mungu Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako Bwana, naomba unisamehe, naomba unihurumie kila nililofanya lisilokupendeza. Leo nakuja kuomba msamaha. Kila kitu ambacho mdomo wangu umetamka kilichokuwa kibaya, naomba unisamehe. Samehe hali yangu, samehe tabia yangu. Nakuja kutubu Bwana, naomba unisafishe, naomba unitakase, unioshe kwa damu yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nahitaji kusamehewa na wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kunisamehe. Twende sasa kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. E Baba, twakuja kuwaleta watoto wako katika mikono yako. Kubali kuwaosha, kubali kuwatakasa, kubali kuwasafisha. E Bwana, kila walichokifanya ambacho kilifanya ukawageuzia mgongo, e Baba, warudi upya. E Baba, kila walichofanya ambacho kinageuka barriere na mahitaji yao yanachelewa kupata majibu, E Mungu, kubali sasa kuwasamehe, kubali kuwaosha na kubali kuwatakasa.
Asante Bwana kwa samehe, asante kwa hurumia, asante kwa osha na asante kwa takasa. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunakuja kuwasogeza karibu na wewe tukiomba wasamehe na wewe hii. Amen. Amen. Basi mrudi kwa nafasi zenu, isipokuwa miongoni mwenu mungoje kidogo tu, kama miongoni mwenu kuna yule ambaye anajua sijawahi kubatizwa kwa maji mengi na ningehitaji nibatizwe, anyoshe kidole juu. Basi kama hakuna, mrudi kwa nafasi zenu. Tusimame sasa mkutano. Baba ninalia, Baba usiniache. Baba ninalia, Baba usiniache. Baba ninalia, Baba usiniache. Oh, Baba ninalia, Baba usiniache. Oh, Baba ninalia, Baba usiniache. Oh, Baba ninalia, Baba usiniache. Weka mikono miwili juu. Sema Baba, Baba. Ongea na Mungu asubuhi ya leo. Sema Baba, asubuhi ya leo nakuja mbele yako Bwana, unisaidie Bwana, mkono wako uwe juu yangu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nakuja mbele yako Bwana, kubali kunisaidia asubuhi ya leo Bwana. Napiga kila roho ya giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani ananifungia milango, namkemea, namkemea, namkemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kinachofanya nisiendelee na kiharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho zote za mauti, vifo vya ghafla, magonjwa yote ya ghafla, nakemea, nakemea, nakemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hewa zote mbaya za kutaka kuangamiza maisha yangu, nakuja kuziharibu, nakuja kuziharibu, nakuja kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba nisaidie, niko mbele yako Bwana, niko mbele yako Bwana. Asubuhi ya leo Baba, nahitaji unitembelee, nahitaji unitembelee, nahitaji unitembelee, nahitaji unitembelee. Omba, jiombee, jiombee sasa. Kemea vifo vya ghafla, kemea nguvu zote za giza, vifo vyote visivyokuwa na maana vinavyotaka kujitokeza kwa ajili yako, kwa ajili ya jamaa lako. Omba, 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 omba. Oh, haleluya, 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 haleluya. Baba, Baba, asante Yehova, asante Mfalme, asante Mbarikiwa, asante Mungu ishie, asante Mungu wa miujiza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna atendaye kama unavyotenda, e Baba. Asante Yehova, sababu yote yote juu ya yote, hakuna kama Bwana. Oh Mfalme, Mfalme, karibu upate kutenda, karibu upate kuonekana, karibu upate kujitokeza, karibu upate kujifunua. Asante kwa ajili ya sifa na Haleluya. Baba, asante sababu wewe ni wa ajabu. Oh, haleluya. Karibu Bwana. Nakemea vifo vya ghafla, hewa zote mbaya juu yangu nakemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Eh Baba, asante sababu ni wa pekee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mkono wako juu. Sema Baba, ndoto mbaya zinazonishambulia, ndoto toka shetani, ndoto toka kuzimu, ndoto toka makaburini, ndoto toka walozi, nazikemea, zishindwe, zishindwe, zishindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vita vyote vya shetani, vita vyote vya wachawi na mashambulizi yote ya wachawi iliyonishambulia.
Naikemea, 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 naikemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kemea sasa, kemea zile ndoto na mashambulizi yote ya wachawi iliyokushambulia. Oh, haleluya. Baba, Baba, acha mtoto wako akakuone, mtoto wako akusikie, awe mtoto wa sifa, mtoto wa maajabu, mtoto wa kweli, mtoto wa kuchekesha. Baba, utende mambo makubwa, Baba, utende mema, onekana Baba, tena jitokeze. Asante Mungu sababu ya maajabu, asante Bwana sababu ya mapekee. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mungu wetu. Asante Mfalme, asante Jehova, asante Mbarikiwa, asante Bwana msamaha. Wewe ni wote siku yote katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, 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 asante Mungu, asante Mungu sababu ya mapekee. Hakuna kama wewe Bwana. Haleluya. Weka mikono miwili juu. Sema Baba, Baba, niko mbele yako. Ona shida zangu, ona vita ninavyokuwa navyo, ona matatizo ninayokuwa nayo, ona vile adui wananifuata, ona blokaje zote zinazonishambulia, ona vile siendeleaki. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maneno mabaya toka familia iliyonena juu yangu naikemea, naivunja, naiharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, unisaidie, nifungulie milango Baba, kila mlango uliofungwa ufungue Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Fungulie milango Baba, kila milango ifungue Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka nikuone Baba. Omba, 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 jiombee sasa, jiombee, omba sasa, mwambie Bwana akusaidie maneno yote mabaya yaliyonena kwa ajili yako. Oh, haleluya, haleluya. Asante Bwana sababu ya mapekee, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jehova Nisimu, wewe ni maajabu. Asante Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mshindi. Ndoto mbaya Baba, ndoto mbaya, maneno mabaya ambayo wamenena adui kwa ajili yangu, lazima kukemea kwa kuangamiza, nakuja kuangamiza, nakuja kusema, nakuja kupoteza, nakuja kuangamiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Baba, karibu Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wewe msaada Baba, asante kwa kubeba milango yote, asante kwa kubeba milango yote, wakati wote uko wewe. Asante Bwana, sababu ya maajabu tunakuabudu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sema Baba, Baba, nimesikia neno lako, nipe roho ya kukutafuta wewe, nipe roho ya kukutanguliza wewe, ili nipewe mambo mengine kutoka kwako. Nipe roho ya kukimbia dhambi, nipe roho ya kuogopa dhambi, kila aina ya dhambi iende mbali na mimi.
Nipe roho ya kukimbia dhambi, nipe roho ya kuogopa kila aina ya dhambi, iende mbali na mimi, aina yote ya dhambi naifukuza, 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 naifukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Aina yote ya dhambi naifukuza, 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 naifukuza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Oh,
Weka mikono yako miwili kwa moyo wako. Watumishi karibu hapa, watumishi wote, wazee na wainjilisti karibu, ili tupate kuombea watu wa Mungu.
Nakuta ni mateso ambayo ilisababishwa na shetani, wengine mateso ilisababishwa na wachawi, wengine mateso ilisababishwa na watu wa jamaa zao, watu wa familia zao, wengine mateso ambayo inajaa misingi ya kijamaa. Sababu pana misingi, pana jamaa zingine kuna misingi mibaya na mateso inawasumbua. Na sasa kama uko mvuguvugu, njoo inakuja na kuikalia sasa. Na asubuhi leo utamwambia Mungu akukumbuke, Mungu akutembelee. Oh, hallelujah. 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 Tuko hapa Baba, tuko hapa eh. Tuko hapa Baba, tuko hapa eh, Baba. Oh, tuko hapa Baba, tuko hapa eh, Baba. Oh, tuko hapa Baba, tuko hapa eh, Baba. Oh, tuko hapa Baba, tuko hapa eh, Baba. Baba. Sisi wana wako tuko hapa Baba, tuko hapa Baba. Ah, tuko hapa Baba, tuko hapa Baba, Baba. Oh, tuko hapa Baba, tuko hapa Baba, tuko hapa Baba. Oh, tuko hapa Baba, hapa Baba. Weka mikono kwa yako, sema: Baba, mimi niko hapa, ona mateso yangu, ona shida zangu, tangu nilikuendea Bwana, ona vile shetani ananipiga vita, ona blokaje ninazokuwa nazo. Nakuja mbele yako leo Bwana, nikisema blokaje zitoke katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mikoshi mbalimbali toka walozi, mikoshi za kifamilia, mikoshi za kijamaa, mikoshi ya kimababu, nazikemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nitembelee, nataka ukutane na mimi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Nataka dakika hii pandishe mawazo yako nipate kukuombea. Dakika mbili na kupatia utafakari mateso unaokuwa nayo, ikokote mbele yako uione, na leo ianguke ile shida yako asubuhi ya leo ianguke, ile shida yako ikuachilie, ikuache, na Mungu apate kukutembelea asubuhi ya leo, akutane na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Sema: Baba, hii shida yangu leo, leo, leo Leo naikanyaga. Leo naikanyaga hii shida iliyonisumbua miaka yote, naikanyaga leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ona ninavyochekelewa Bwana, ona ninavyodhihakiwa. Hii roho ya kufanya watu wanidhihaki, watu wanichukie, watu wanikatae, watu wanidharau, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa hii shida utaenda kuikemea. Watumishi watapita tu kidogo kukuwekea mkono, lakini pia pamoja na hilo utaanza kukemea. Nasema we shida na kukemea, dharau yangu na shida yangu na kukemea. Nikisema moja, nasema mateso yangu na shida yangu na kukemea. Mbili, dharau yangu na shida yangu na kukemea. Tatu, namwambia Baba unikumbuke leo. Tunaenda kuomba. Moja, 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 mbili, mbili, dharau yangu na shida yangu na kukemea. Mbili, dharau yangu na shida yangu na kukemea. Mbili, dharau yangu na shida yangu na kukemea. Mbili, dharau yangu na shida. Tatu, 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 ingia katika maombi, omba, omba sasa, anza kujiombea, anza kuangalia mateso yako na matatizo yako, na watumishi watembee, wawekelee mikono. Baba, Baba, hakuna kama wewe Bwana. Jiachilie mikono ya Mungu asubuhi ya leo Bwana apate kukumbuka, asubuhi ya leo Bwana akutendee mema, aonekane kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. Baba, asante sababu wakati wote unakuwa mwema, muda wote unakuwa ajabu, muda wote unakuwa mfalme, muda wote unakuwa mbarikiwa. Ona mateso, ona shida yake, ona kuendelea kutokuendelea kwake, blokaje yake, Baba, kudhihakiwa kwake, Baba, ona kuaibika kwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kubali kukutana na mtoto wako huyu apate kutendewa mambo makubwa, tena atendwe mema na wewe. Mkono wako Bwana uendelee tatizo yake Bwana, uendelee kwa ajili yake Baba, karibu upate kumsaidia, acha atendewe mema na wewe Baba. Asante sababu wewe ndio yote juu ya yote. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna atendaye kama unavyotenda Jehova. Baba, karibu ukawasaidia watoto wako, acha atendee mema, atendee miujiza na wewe, onekana kwa ajili yao Bwana, acha wakusikie waone matendo yako makubwa leo Baba. Bariere zinazosimamia katika njia na zikatakata, na zikatakata, na zikatakata, na zikatakata, na zikatakata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariere zote zinazosimamia njiani Baba, nakuja kukatakata hizi bariere, nakuja kuzikatakata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, bariere hizi nakuja kuzikatakata Jehova. Hakuna kama wewe Bwana, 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 hakuna kama wewe Jehova. Acha akutane na wewe, akutane na uwezo wako, akutane na nguvu zako. Asante Bwana, sababu ni wa pekee. Asante sababu ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Baba, karibu katende katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya, amena, amena. Wote wanaosumbuliwa na ndoto mbaya wakaribia hapa mbele. Ndoto mbaya wakaribia hapa mbele. Haraka, fanya haraka haraka.
Tena dakika sawa saba tu. Hawezi kusimamia pale chini nyuma ya ile vikapu. Hii vikapu ya sadaka isogee huko mbele. Ndoto mbaya. Na walio wagonjwa wasimame nyuma wale wenye ndoto mbaya. Wagonjwa wasimame nyuma wale wote wenye kusumbuliwa na ndoto mbaya. Benye kila kenye wanafanyaka, kila kenye wanafanyaka, kila kenye wanagusaka hakiendeleaki. Hata kilikuwa kinaendelea wakigusa kiendeleaki, banasimama hapa. Msimame hapa. Oh, haleluya.
Pole pole
Benye kile wanafanya kiendelea kifanye mikono hivi.
unaweza pita hapa kwa kurani kwa
Wenye kusumbuliwa na ndoto mbaya, mtie mikono kwa vifua yenu. Wale wagonjwa wanyoshe mikono juu. Ndio tawaambia kuwatatia mikono. Wewe mwenye kuwa mgonjwa, tia mkono wako mahali panakuumiza. Wekelele mkono mahali panakuumiza. Watumishi wachukue mamikrofoni. Tunataka kuvunja hizi blokaji zote zinazozuia msipate kuendelea. Tazivunja hata Mungu apate kuwasaidia. Wale wenye ndoto mbaya, tunataka kuombea neema ya Mungu juu yenu na fukuza zile ndoto toka kuzimu, ndoto toka mapepo, ndoto kutoka mashetani, tunataka kuzikemea. Wale wagonjwa tunataka kuamuru magonjwa iwatoke. Oh, haleluya. Lazima mtoke hapa asubuhi ya leo mmeipokea miujiza yenu. Ambao mmekuwa hapa, sema Baba niko hapa. Baba niko hapa. Leo Baba, tatizo langu linakuja kupata jibu. Naamini jibu lako asubuhi ya leo. Baba, jibu langu linajitokeza asubuhi ya leo. Jibu langu linajitokeza asubuhi ya leo. Jibu langu linajitokeza asubuhi ya leo. Linajitokeza asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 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 Tunakuja kuomba. Na asubuhi ya leo unakuja kupokea muujiza wako. Asubuhi ya leo unakuja kupokea muujiza wako. Asubuhi ya leo unakuja kupokea muujiza wako. Unakuja kupokea muujiza wako. Tunaenda kuomba. Katika uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uwezo wa Mungu fungua watu nguvu za utendaji wa jina la Yesu.
Baba, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tatenda mambo
Tunakuja kutumia mamlaka ambayo umetupea Bwana.
ondoa kila blocage, ondoa kila blocage, ondoa
Asante Kristo Yesu, sababu kwa kupigwa kwako tumepona, na kwa kupigwa kwako Bwana tumeyapokea mamlaka yako
jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina
Roho za giza, nguvu za kuzimu, falme mamlaka, blokaje zote zinazofanya hawa wasiendelee, nazikemea, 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 nazikemea.
ondoa kila blocage kwa jina la Yesu Kristo. Wewe wa Mungu,
Kila kinachofanya wasiendelee na kuja kukiharibu, na kuja kukiangamiza, na kuja kukiseta, na kuja kukiteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachofanya wakose kuendelea, tunakuja kuharibu, kufunga, kuvunja kwa jina la Yesu Kristo hai.
ewe blocage,
Baba, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Acha leo Baba wakuone wakusikie. Nakatakata kamba zote, nakatakata vifungo vyote, bariere zote, twazifungua, twazifungua, twazifungua kwa jina la Yesu Kristo.
Watende mambo makubwa Bwana, na watende mema na wewe, waonekane na wewe. Asante Bwana, ukubali kuwatendea mema watoto wako hawa. Acha kutana na wewe na kutana na nguvu zako. Barieri zote zifunguke, zote zifunguke, zote zifunguke, zote zifunguke, zote zifunguke, zote zifunguke kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila kibambazi kinachosimamia kwenye njia na angusha, na angusha, na angusha, na angusha kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Asante Bwana, sababu ni wa pekee. Acha Bwana watoto wako watende mambo makubwa, tena watende miujiza na wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha Bwana watoto wako wapokee kitu kutoka kwako, na magonjwa pia yawatoke, magonjwa yawatoke, magonjwa yawatoke, magonjwa yawatoke, magonjwa yawatoke, magonjwa yawatoke, haya magonjwa toka nje, toka nje. Bwana, acha wapokee kitu kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizi ndoto mbaya nazitupa katika moto, nazitupa katika moto, nazitupa katika moto, nazitupa katika moto, tuzichome kwa moto katika jina la Yesu. Asante Bwana, sababu nakuwa mwema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tutakuja kwa ajili watoto wako hawa. E Baba, karibu kasaidie, watende mema na wewe na pokee kitu kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha wapokee kitu, wapokee na vifungo vyote dakika hii vifunguke, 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 vifungo vyote vifunguke dakika hii, vyote vifunguke, vifunguke vyote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha Bwana vifungo vyote vifunguke dakika hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na sote tuseme amen. Tena tuseme amen. Tena tuseme amena. Tena tuseme amena. Pokea muujiza wako. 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 Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Oh, haleluya. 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 Yesu wimbo ndani yangu nitakusifu hata milele na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Amena. Amena. Rendez-vous jeudi de grâce siku ya 4 tangu saa 8 ili tupate kukamilisha maombi yetu. Amena. Na pia usikie mafundisho, ujumbe kuhusu cha kumi ambayo Mungu alileta. Niwaambia kwamba Mungu anataka kitu ni kutumika tena pia mswasi hata ilongote tu, alafu siku ile sasa tuingie katika kuombea watu kwa ajili ya ile mahitaji, kuomba Mungu afungulie watu milango ya baraka, afungue makazi za watu, awapatie watu pia pesa, na Mungu apate kuwatendea mema. Lakini kama nimeongea, angalisho kwanza na dhambi, kimbia dhambi. Ile ndio nukta ya kwanza, kimbia dhambi. Kwa hiyo Jeudi de Grâce tangu saa 8 kamili tunakuwa hapa, na najua siku ya Mungu tutakuwa na kipindi yetu ya kuombea mkutano wa Jeudi de Grâce mbele ya neno la Mungu. Amena kanisa, amena kanisa. Mungu ambaye amekuleta hapa asubuhi ya leo na ajibu mahitaji yako.
Amekufikisha hapa siku ya leo, akumbuki kama umekuwa hapa leo. Ile ambayo unahitaji kwa juma hili, Mungu akutendee hayo. Amen. Oh, hallelujah. Pamoja.